Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. When you go to my TikTok profile, you can see the word phone. You click that word phone, you can reach out to me, or you click the word email, you can write an email to me. Or you can go to my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, the one with a blue tick, and then you can be able to message me inbox. So this is our Eye Opener show. This is a show that we do on our TikTok platform where I'm giving Team Strong a chance to share their first-hand experience from the ground. They tell us maisha iko aje. I know there are also people want to go to work in Gulf countries, that is in the Middle East, and they want to know how people survive there. So this show is just for that, opening eyes for those people who want to know more about Gulf. So kama umejoin kwa hii show, umekaribishwa sana, just tap the screen. Huwa tunaanza show yetu tukifika 2K likes. Inakuwa sawa. Yeah. So kama uko pale, you can just tap the screen, share the show, and then tuanze show kwa pamoja. I want to answer some few questions zenye sijaweza kujibu pale kwa comment section. There is a question I saw somebody aliuliza, like, "Mom, mi nilikuja nikachukuliwa kwa airport. Sasa utaniambia aje niko na ofisi ama sina?" I think I've not answered that question. Niliona mtu akiuliza hivyo. Nataka kuambia mtu saa zingine Faith Moraha anasema, "Hi Debbie." Hi, how are you, Faith? Lebanon kuko aje, mama? Watu, most of the people wenye wanachukuliwa airport, wengine ni wale wenye wameuzwa direct. Na niliuliza huyo msichana nikamuuliza kwa comment section kama kuna contract, akaniambia yeye hana contract, kumaanisha uliuzwa direct kwa bosi wako. So wewe ukikuwa na tatizo utasaidiwa tu pale kwa embassy ama deportation. Humble Lady anasema, "Hi, hi, how are you?" So kama umepelekwa direct na kuna wenye wanachukuliwa airport, saa zingine maybe boss anasema hawezi enda kama maybe umeshuka Dammam na maybe ofisi yenu iko Riyadh. Bosi wako anaweza kuja akuchukue tu Dammam direct, lakini angalia contract. So ikiwa umetoka Kenya bila contract, inamaanisha umeuzwa direct. Lucy anasema anauliza aje mtu anafanyiwa yellow fever kwa medical? That is a nice question. You can also ask some questions before tuanze show, because tunaanza show tukiwa tumefika 2K likes, and I'm encouraging people wa tap screen. Hapa tukianza ni hivyo. Debbie, I salute you for the good work, my darling. Thank you, humble lady. Yellow fever, tuseme ukweli, yellow fever inakuanga very expensive kudungwa. So agents most of the time huwa wadungi watu, wanaenda wananunua hizo vitabu, which is very risky. Wananunua hizo vitabu wanakupatia tu. Radia, karibu sana, wanakupatia vitabu tu. Most of the agents hawapeleki watu kwa yellow fever, na hiyo ni risk sana because unaenda in a foreign land, unafaa udungu hiyo yellow fever. Mama Debra, nataka connection, please don't ignore me. Nekesa. I am not an agent, but you can get people in the comment section. Yeah. For me, I don't have job offers. Mimi ni wewe utafute vile utaenda kwangu utakujia mafundisho na mshene kidogo kidogo. But ukisema hivyo kuna watu comment section watakusaidia. For me, I don't do such services. Kazi yangu ni kupeana mafundisho, kuleta mshene kidogo na kusaidia wale wenye wako kwa shida. Yellow fever inakuanga how much? Mpaka 1500 utapata. Lakini agent hawezi kuambia 1500, atakuomba 5K ama 4500. Unajua ina depend. Hiyo ni vitu zenye wanauza, ni watu wanauza. Hai mami, nauliza kama ni lazima nikuwe na ikama ndio nirudi Kenya. Rispa Gesare. Without Without ikama you are going nowhere, because without ikama no exit. Without active ikama, you can be having ikama which is has expired. Utapewa exit. Ikama yako must be active. So without ikama you are going nowhere unless upitie deportation. Yeah. Na nataka kuambia watu wasiingie kwa trap ya kuambiwa unaongeza 3 months, because ukiongeza 3 months hiyo ikama yako ita expire and then hautaweza kusafiri. Wataambiwa wa renew kwanza. Kurenew itachukua muda na utaendelea kukaa pale pale. So watu wakuwe very careful. Without ikama you are going nowhere. Yeah. Na ikama ni boss wako anakutafutia. Najua kuna watu wenye walibadilishwa manyumba. Maybe kuna mtu alibadilishwa nyumba na hukuambiwa kutoka kwa ofisi ya like boss wako alitaka urudi nyumbani lakini ofisi wakakuficha. Sasa wakakuuza kwa nyumba ingine. Oman kuna kuanga na ikama. Hakuna mahali hakuna ikama. Hiyo ni kitambulisho inakuonyesha. Ikama is just like a work permit. Like ID inaonyesha uko hapo legally. So kila country iko na ikama by the way. But exit penye inafanya kazi saa hii ni Saudi Arabia. Saa zingine pia mtu anaweza kuambia, oh, Oman sijui wanataka exit. Mimi sijasikia Oman wanataka exit. Sijasikia, lakini exit ni Saudi. Exit inafanya Saudi. Mamu ukibadilisha hao contract ina continue hao. Contract ni 24 months. So ukibadilisha na 2 months jua unaenda kufanya kwa hiyo nyumba nyingine na 22 months. Knowledge is power. Mavis Boyana anasema hi Deborah, hi. So okay, naona watu wameanza kupatana comment section na sasa umepata watu wa comment section. Nataka pia kuambia watu wangu wa The Lucky Mum Family. Kuna watu wako hapa TikTok wanaambia watu wanawapeleka Canada, wanakupeleka USA. Huyu anasema nilichange nyumba nikiwa na 1 year already. Unaendeleza. Hakuna watu mtu hawezi kukupeleka ati anakupeleka USA direct, anakupeleka Canada. The only thing anaweza kukufanyia ni kukuapplyia visa like yenye pia wewe unaweza apply. Lakini interview inakuwa determined kwa ofisi, kwa embassy. So mtu asiwahi kukudanganya ati atakupeleka sijui Canada. Wameona kama watu wako Gulf ndio wanakoniwa haraka. Nimeona kuna msichana mwingine alitoka Gulf siku hizi anayosema yeye ni agent. Ukitoka Gulf vile watu wanaona TikTok hivi, unamtafuta, unamwachia pesa yako 100, anasema ni commission, anapeleka watu Dubai, Qatar, and then anakula pesa yako. Ukimuuliza anakuambia yeye haongeangi na watu wajinga. I'm compiling the story na lazima nifungue watu macho kiasi. Hi like mom, mimi nililetwa huku bila any papers, bila medical, sahi 5 months no ikama. Ulipita aje hapo? Ulipita hapo ukafika aje? Ukipata chance ya kupanda hapa juu tume request utuelezee vile ulifika hapo bila medical, bila kitu chochote ndio tujue. Like mom, mtu anaweza kaa 8 months kwa boss bila ikama, niko confused. Kuna mabosses wengine wanachukuanga ikama na wanaweka na hawezi kukuambia. Ikama ni boss anakuanga nayo. Ikama sio yako. Ikama ni mtu anapanda aje. Unatuma request because we are almost starting the show. So nilikuwa nimeambia watu wanaweza uliza maswali kabla tujaanza. Hi mami, kuna dem ametext akiniambia nitume 4700 anisaidie na pesa nipate namba. Ninapea namba. Joyce unasema nini? Kuna dem amenitext akaniambia nitumie anisaidie na pesa, ninapeana namba na mtoi wa sielewi. Wewe andika tena vizuri Joyce, sijakuelewa. Watu wakuwe very careful, watu wameshajua watu wenye wako Gulf wako na pesa. Hiyo pesa yenye inapatikana kwa shida, wanatumia pesa yako, wanakublock, unahangaika. Request inatumiwa aje? Sijai tumia TikTok live first time. Unaguza hapo kwa guest. Sasa guza hapo mahali unaona watu wamechorwa hapo. So show imeanza. Unaweza kuwa na kama bila kuenda medical. Kuna mabosses wengine ni wakorofi wachache wanachukua ikama bila medical, wachache.
Yeah, mtu amesema hapa anataka kupanda na mtafuta.
Lucky Mum, mambo.
Poa sana. Poa sana hivyo.
Uko aje?
Niko poa.
Jensi wa Kenya ako hapa sasa.
Ndio nimekuona. Karibu kwa show. Unaweza kuwa kama bila kuona medical hiyo nimejibu. Kuna huyo mwenye alikuwa anasema unapanda aje. Nimempandisha, wacha tuone vile kunaenda. Joyce, karibu sana kwa show.
Hello,
Asante ma'am.
Mambo,
poa.
Poa sana.
karibu kwa show. Huyu unaitwa nani madam? Unaitwa Chene ama nini? Jina lako ninasomwa aje?
Jane.
Naitwa Masi.
Masi. Oh. So Masi,
Mi niko Lebanon.
uko Lebanon.
Niko na miezi 5 ikuja Septemba.
Kuna kitu ulikuwa unauliza, unaweza uliza sasa?
So mi nililetwa huku bila makaratasi yoyote na sikupelekwa medical na sina iqama. Alafu nikawa na shida nikafanyiwa surgery na huku nimereleasiwa na bosi yangu, lakini ati kuna shida juu ya makaratasi.
Unaweza fungua kamera.
Inafunguliwa aje?
Guza hapo penye unaona kama kuna video hivi.
Hana followers Lucky Mum hadi.
Alafu ana
Wapi?
Hana followers.
okay, sawa. Wewe endelea haina shida. Wacha atuelezee, ni sawa tu.
Sasa nikawa pia niko mgonjwa wa sukari na inanisumbua sana.
Mm.
Sasa bosi wangu aliruhusu niende nyumbani na wakawa wameleta replacement tena, ati replacement sijui Kenya kuna nini, alikuwa afike jana usiku tena nikaambiwa ati sijui makaratasi sijui kuna vitu nini wa sijui anaitwa Kasim alituma kwa WhatsApp inaongelelea hiyo makaratasi.
Mm. Mm.
Sasa hawa sijui walisema aje, lakini niwatumie hiyo voice yenye huyo wa embassy wa huku alisema.
Sasa ulifanyiwa surgery wakati ulitoka Kenya ulikuwa mgonjwa?
Eh,
Ulitoka Kenya ukiwa mgonjwa?
eh.
Ulikuwa na kwa nini uliamua kusafiri?
Na siku hata mwenye alinileta mi sijui ofisi yake, tulichukuliwa pale archives.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ann Mwikali.
Na ukiongea na yeye anakuambia nini?
Anasema ati hiyo ni mambo ya ofisi ya huku sasa ishughulike, na wao ndio walinileta bila makaratasi yoyote.
Na hakuna by the way, watu wanafaa kujua Oman ni human trafficking inafanywa, hakuna biashara hapo kati ya Kenya na Oman. But nitaenda kukudirect, kuna mahali watu wanakuwa kuna rescue center. Kama bosi wako amekubali urudi nyumbani,
Mimi si yuko Oman, niko Lebanon.
ndio nakuelezea, naongea kuhusu Lebanon pia mimi.
Mm. Eh,
Unasikiza? Unasikiza?
eh.
Kuna ninataka kwanza, kuna watu hata hapa wataweka namba yangu hapa, ama sijui kama kuna namba yangu, lakini nataka kukuambia bado kuna uko nayo.
Sina namba yako. Sina, imagine nimeingia tu TikTok nikasikia ukiongea, huwa ninakusikia nikasema hebu nijaribu, sijawahi ingia kuongea kwa na mtu.
Okay. Sasa mi nilikuwa nakuambia hivi, na maybe kuna watu wako Lebanon wanapitia shida, maybe hiyo hiyo kusema kwako itawasaidia pia wao.
Mm.
Nilikuwa nakuambia hivi, kuna watu walituma na serikali kuchukua wale watu wenye walikuwa wamekwama Lebanon wakati wa vita.
Mm. Mm.
Bado kuna officials wenye wamebaki wanapeleka watu rescue center, wako na rescue center.
Mm.
So bosi wako akiwa amekubali uende nyumbani, by the way, naomba watu washare hii video na mtap screen.
Mm.
Maybe kuna mtu mwingine anaweza kuwa kwa Lebanon, like huyu amesema amekuja hapa mara ya kwanza na amepata tukiongea. Maybe watu washare hii video at least maybe mtu mwingine ako mahali apate hiyo information. Ni saa zingine watu wana nini, mtu unahangaika uko Lebanon na uko kwa giza, so unashindwa, kwani nitasaidika aje? I'm going to share important information Yenye itasaidia wale watu wenye wako Lebanon saizi na unapitia shida.
Kama chakula walisema nijinunulie, na nikikula mchele ya white na sukari inashindaga ikipanda hadi ninakosa nguvu, ninaanza kusweat, ninaanza kutetemeka juu ninakula mchele na kubus na kamande, hiyo ndio chakula tu nakula.
At least
Si, hakuna chakula ingine na chai ya turungi.
Kuwa strong, kuwa strong. I want people to tap the screen maybe fika 5K. I think wakiwa wametap watu wa share. Nataka watu wa Lebanon. Kama uko Lebanon, share with your friend in Lebanon because this information inaenda kwa watu wenye wako Lebanon. Na kama uko na relative wako wako Lebanon, hii itasaidia. The information I'm going to share ni kitu important na najua ikifikia watu hawatakuwa na shida na hawatakuwa na wasiwasi. So I'm giving you a chance to tap the screen. Tukifika 5K nielezee. But sasa Mercy,
Yeah.
wakati ulifika ulifanyiwa operation wapi?
Nili Ukenya.
Ulifanyiwa operation Kenya,
Last year February.
alafu ukasafiri kama hujapona,
Sikuwa ninaumwa, kenye kilifanya ni kazi mingi huko ndio hata niko na hiyo picha. Nilipelekwa hospitali na ikaoneshana damu kwa kidonda.
ikaenda ni kidonda ndio iliraruka.
Juu unajua nakuanga na sukari na kidonda ya sukari iponangi haraka. Sasa ni kazi ndio nilifanyishwa mingi na sipumziki, alafu nilikuwa nakula asubuhi 6 mkate na turungi, alafu ninakula chakula ingine saa 10.
Ndio.
Iliraruka. Usijali, usijali nani, nataka ukuwe strong kwanza Mercy, because utaenda kupata msaada in the next few days na hata utaniambia we mwenyewe.
Mm.
Usikuwe na stress sana.
Right.
Na at least vile Mercy anashare hivyo, nataka watu wajue ukiwa na operation afadhali ukae tu nyumbani, maybe uchukue hata miaka 2 3 upone vizuri, because kama ni Februari na akasafiri September, then it means alikuwa na hiyo operation for 7 months peke yake ndio akasafiri. Na umesikia kuwa hakupewa karatasi yoyote akienda Lebanon, na Lebanon hakuna ati mambo ya nini ati unapewa contract au ni watu wenye wanafanya human trafficking wako kwa biashara. So ujue tu unaenda huko at your own risk. Watu waambiwe tu ukweli. So nilisema wakifika 5K inajibu. Sasa Mercy, nitaenda kushare namba yangu hapa na uiandike chini so that unitafute ama nitawaelezea vile mnaweza kupata namba yangu.
Mm. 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 Mm.
Iko hivi, kama uko Lebanon, whoever is in Lebanon, kama we ni Kemboi kwanza uko Lebanon, Kemboi kwanza wanasaidika haraka sana wale wenye wako Lebanon.
Mm.
Na pia kama wewe Mercy, bosi wako amekubali uende nyumbani na wanaitisha replacement, ninaenda kukupatia namba ya official ambaye yako Lebanon.
Mm. Mm.
Huyo bosi wako atatuma sauti ya kusema kuwa ako ready kukurelease uende nyumbani. That is the only thing wanataka.
Mm. Mm.
Ako ready kukurelease uende nyumbani. Hakuna kitu unalipa kwa sababu hiyo ni serikali.
Mm.
Yaani hao ni watu wa serikali wametumwa wasaidie wale wasichana wenye wanahangaika kwa streets of Lebanon.
Mm.
So nikikupatia hiyo namba
Yeah.
unaongea na huyo madam alafu unamwambia kuwa uko kwa bosi wako na this is what you are facing, because kama bosi wako hajakutafutia karatasi hautasafiri kutoka kwa nyumba yake,
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
utapelekwa kwa huko rescue center ukuwe rescued na wengine, kwa sababu bado serikali inaendelea kurudisha watu nyumbani.
Namba.
Mm.
So hautahitaji hizo karatasi mingi. Wewe kenye bosi wako anafaa kusema ni kusema "I've released her, niko ready kumrelease," hivyo tu.
Mm.
Juu hata kuna watu wengine saizi wako Lebanon na wanaambiwa wajilipie ticket.
Mm.
Kama umeambiwa ujilipie ticket saizi Lebanon ni expensive ticket, unawaambia tu mkuje kwa inbox yangu, I'm going to share my number.
One.
Mm.
Ukikuwa ready Mercy, ninakuaddress wewe.
Yeah.
Iken.
Ukikuwa ready kuandika namba yangu niambie, so that nikuambie uanze kuandika.
Eh, niko na kalamu.
Uko na kalamu?
Yeah.
Okay, andika 0727
Uh-huh.
846 930.
Uh-huh.
07 0727 846 930.
Eh. Mhm. Eight.
Ngojako kwanza.
Okay.
Namba.
Mm?
Niseme tena.
Eh,
Rudi yako namba please. Ngoja ni aya, rudi yako.
Ni zero, ndio imeandikwa 0727, imeandikwa hapo chini 0727 846 930, 0727 846 930.
27. Okay.
nimeshaandika.
Na nataka kuambia kuwa Masi, kwa sababu ninataka kuambia watu hivi.
Yes. Mm.
Monique, nakuona sana, karibu. Nataka kuambia watu wenye wako Lebanon hivi, mtu asikuitishe pesa like kuja ninakujia ninakufanyia. Kuna watu wanatumia majina yangu. Hiyo kitu yenye ninawaambia hakuna kitu unalipia. So long as boss wako amekubali, amekurelease, wale officials wanakuja na gari, unachukuliwa kwa rescue center.
Mm.
Kama uko Lebanon, you have to listen to this.
Mm.
Unakujiwa pale, ni kutuma location. Bosi wako akisha peana information, yeye tu ni umwambie tu tuma audio kwa hii namba.
Mm.
Akisema ninamrelease, utakujiwa, watakukujia wakuleta kwa rescue center. Kama una karatasi za kusafiri, unatengenezewa temporary traveling document.
Eh, mi niliambiwa ati sina, alisema makaratasi mimi sina, anasema niko kwa shida, sina makaratasi.
So watu kama uko Lebanon na una
Juu si yuko kwanza, wacha makaratasi, si yuko kwa contract pia.
ya ndio nakwambia sasa, huyo ni kazi walikuambia.
No, ask.
Aha, huyo anasema Imani, asante kwa kusimama na wasichana wetu wenye wako Gulf like mom.
Sorry, ask.
Sasa uko wapi? Kama uko kwa contract.
Nini mbaya na Lebanon? Hapana, huyu ako mgonjwa, alifanyiwa operation akafika Lebanon, hakuwa na karatasi. Sahii hawezi fanya kazi, ni mgonjwa, kidonda yake imetokana. Sasa anafaa kurudi nyumbani, lakini hana ikama, hana kitu yoyote, hana contract, so hawezi kusafiri. Ndio ninamuelekeza kuwa kama ako Lebanon na ni Mkenya, still the government bado inaendelea kurescue watu. Kuna wale watu wenye walikuwa displaced kwa vita, wengine wameachwa bado, serikali bado inarudisha watu nyumbani na kuna officials still wako pale Lebanon. So the moment uko na shida ama umetoroka, kama umetoroka, ninakupea hiyo namba, unawapigia, unawaambia wewe uko kwa mdosi, watakuelekeza vile utafika pale kwa center. Hivyo ndio ninaambia watu, watu wa Lebanon wako kwa giza, wengi wao wako kwa giza. So wajue tu bado serikali inachukua watu na kuna officials wenye wamebaki Lebanon na bado kuna watu kwa rescue center. So kama Masi atasaidika juu bosi wake sasa haoni value yake, na ndio naambia watu wenye wanaenda Lebanon, by the way, watu hawafanyiwi. Unaona huyu hakufanyiwa hata medical.
Alafu ameniita leo akaniambia ati hawezi niambia nikakae huko kwa barabara, ataniweka hapa na sasa hata akiniweka hapa na sina makaratasi na siku dawa zenye niliandikiwa ni pesa mingi, ofisi ilikataa kununua.
So uko kwa, lakini uko kwa bosi wako, sio?
Eh,
Si hapo uko sawa, enda sasa umuelezee.
The Lord.
Ukipewa hiyo namba.
Sasa alafu saa zingine huyo ni mtu anashughulikia watu wengi, ukimtumia message kama haja respond usi give up. By then ninaonanga watu hata mimi wakitafuta msaada kwangu, mtu akiona nimekaa kidogo kama maybe 30 minutes sijajibu, ana delete message. Unajua mimi ukidelete message kwangu usiandike tena, ninakwanga hivyo like ninaona ulikuwa unataka kunidanganya, sasa umedelete. Afadhali tu iache hapo, nitasoma. I do read all the messages. By the way, huwa nasomanga messages zote, so ukiniandikia message usidelete, uiache tu hapo, mi nitasoma na nitakujibu vile inafaa. So I think Mercy umepata jibu. Nikimaliza show utakuja tu kwa inbox yangu alafu unielezee vile kunaenda.
yeah. Mm,
Sasa nataka kuleta watu hapa kidogo watuambie hali ya kazi.
mm. Sawa. Haya, asante.
Karibu sana.
Mm.
Kuna mtu hapa ninaona alikuwa anasema wacha niandike kwanza, anaitwa Sosi. Mambo, kwani mko wangapi hapo? Naona mwingine anachungulia.
Hana network. Kama hana network.
Sasa hata
Hapana, wako wawili. Mambo.
huyu sasa bibi kazi na mimi nafanya kwa bibi. Poa.
Mko wapi? Poa, mko wapi?
Lebanon.
Mko Lebanon.
Kwa Lebanon.
Ah, hebu tuambie mmekaa hapo kwa muda gani?
Mm.
Huyu amekaa hapa 2 years 6 7 months 8 months, anaenda hii mwezi wa tano. Sasa ilikuanga aende mwezi wa 2025, 2024 mwezi wa tano, wakamuongezea wakamwambia ifai aende mwezi wa tano, ati inafaa aende 2026 mwezi wa tano.
Ah. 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 2026 afanye miaka 4 ama?
Vile alikataa akamwambia sasa mimi vile niko hapa juu ni Muethiopia ananyamaza.
Mm.
Sasa ni kama hao walikuwanga wanataka kumuiba, nikamwambianga sikubali.
Ah. Sasa ako hivyo, kwani wewe ndio unamuongeleleanga? Yani ako hivyo tu haelewi.
Ume.
Waethiopia wajuangi Kiswahili.
Yeah, wajui. Sasa like huyu sasa ndiye anamchanua.
Eh,
Kiethiopia. Sasa nilimwambianga sikubali juu mimi nilimpata hapa, mimi nimekaa hapa 8 months.
Huyo ni nani mnaleta hapo? Wacha kuleta mtoto hapo. Tose. Hebu huyo ni nani anachungulia hapo awache.
Amekuja hapa
Atoke hapo. Sisi hatutaki mambo ya mengi.
ameenda
Ni nini inamsumbua?
ameenda,
Aende huko.
anapendanga kurukia mahali niko.
Atatuletea shida.
Ameenda.
Mm.
Sasa unaona nini?
Sasa atamaliza nini?
Sasa mwezi wa tano hii 2025.
Mm. Eh, ataenda.
Sasa tena vila ako karibu kumaliza, wanamwambia ati akienda tena arudi,
Mm. Atarudi sasa.
na yeye hataki.
Wacha aitika alafu aende akienda.
Yeye alisema hataki.
Mwambie aitika akienda aendange.
Mm?
Mwambie aitika alafu akienda aende kabisa.
Ni hivyo sasa juu
Wewe umekaa hapo kwa muda gani?
hivyo sasa juu sasa contract imeisha tena.
ni kama network yake si nzuri.
Naona hivyo. Blessed pia wewe uko Lebanon.
Mimi ndio niko na shida. Mimi niko Lebanon.
Ah. Sasa ni kama network yako sio mzuri.
Mimi nilikuja hapa, ningefika mwezi wa nne ningemaliza contract. Nimalize 2 years.
Mm.
But huyu mama mwenye nilikuwa nafanyia kazi akaenda Canada, akaniacha kwa kijana yake sasa.
Mm. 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 Mm.
Sasa si mimi niko hapa tu nataka mimi nimalize contract ndio niende nyumbani. Ikafika December.
Mm.
Nikapata huyu mama wa hii nyumba akiniambia nataka uende nyumbani ndio urudi mwezi wa ngapi?
Mm.
Mwezi wa pili. Nikamuuliza mbona mnaniharakisha kwenda nyumbani? Si nimalize contract ndio niende. Akaniambia hapana, tunataka uende. Hapo nyuma nilikuwa nawaitisha pesa, wananiambia bado pia wao hawajalipa mahali wanafanya kazi.
Mm. Mm.
Maana mzee ni daktari na mama pia ni daktari. Miezi 3 sijawahi lipwa. Sasa nilienda kuwauliza juzi pesa, nikawaambia nipee pesa nitumie watoto nyumbani.
Mm.
Wakaniambia pesa yako ndio tumekukatia tiketi. Nikauliza miezi 3 yote mnilipie tiketi. Na pesa yenye itabaki ndio tutakupea.
Ndi
Mimi nikanyamaza tu, hii ikafika juzi akaniletea tiketi.
Mm.
Amelipa tiketi.
Mm.
Nikamwambia so nipee pesa ya juu. Tiketi inasema natoka hapa tarehe 28 nifike 29.
nti
Mm.
nchu
Mm.
Nikamuuliza basi kama mmenikatia tiketi na pesa yangu, kuna yenye ilikuwa inabaki, si miezi 3 hamjawahi nilipa, si mnipee hiyo pesa yangu yenye imebaki.
nchura go hen on call.
Mm.
Akaniambia tutaona kama tutakupea. Nikaenda kupigia agent mwenye alinileta hapa simu, akaniambia afadhali wamekufanyia favor, wanataka urudi nyumbani. Kuna wengine hata wameshindwa kutoka hapo. Nikamuuliza jamani, mimi sikuwa ready kurudi nyumbani. Mimi nilikuwa nataka nimalize contract ndio nirudi nyumbani. Wao wenyewe ndio wamejitolea nikuje eti Nirudi nyumbani ndio tena nifanye nini ndio nirudi. So ndio walikuwa wanafaa kunilipia ticket. Sasa hakunijibu, akaniambia tutaona vile tutafanya. Hadi mpaka leo sijaona kitu yenye inaendelea.
Inti mama no good, baba no good. Inti send message.
Mimi hata kitu naweza kuambia, acha nikwambie Blessed, Blessed.
One
Yes.
Ukiamua kukatia ticket tu unaenda nyumbani, lakini na kama wamekukatia ticket maybe watakupatia pesa ya mwezi moja. Wanafaa wakupea pesa because nilikuwa naangalia tickets za Lebanon ziko juu sana, lakini zimeanza kupungua. So maybe hawawezi kukukatia na miezi 3, maybe watatumia pesa ya miezi 2.
Yes.
Lakini tena usisisitize ati ungemaliza contract. Mungu ako na mipango yake. Ukiona umekatiwa ticket because kuna watu wanalia, kusema ukweli, hata kama agent huwa wanasahau watu, they don't care about you. Ukishavuka the other side, wako busy kutafuta new customers. Unaona? So maybe kama unashukuru tu Mungu amekupea uhai, bora uko na passport yako, na kama unataka kufanya kazi utatafuta kazi kwingine ufanye, si bado uko na experience.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa sababu kuna msichana mwingine nilikuwa nimekatia ticket juzi, baba yake alikufa. Sasa bosi wake alikuwa anamwambia, huyo ni wa Saudi Arabia, alimwambia utafika urudi kabla ya Ramadhani juu babake alikuwa anazikwa leo. Vile alimkatia ticket, wakamnunulia nguo ya kuvaa kwenda nyumbani. Wakati walimfikisha airport wakamwambia tumekukatia nini huku maliza contract na sisi, ukienda utafute vile utarudi. Na imagine alikuwa amependa hiyo familia juu amefanya one year. Sasa alikuwa anataka akifika matanga, na yeye ndiye amejilipia tiketi yake na pesa yake. Walimwambia utajilipia tiketi, sisi hatuna pesa. Akajilipia tiketi, vile alifika airport wakamwambia hauwezi rudi kwa nyumba yetu tena, kumaanisha tena hata rudi Saudi Arabia juu hajamaliza contract, walimuharibia. So mimi mtu akikubali akufikishe nyumbani, hata afadhali tu ushukuru because hawata nini.
Wananiambia kia vile wananiambia eti niende, halafu tena nikibakisha tu wiki moja nirudi niwaambie wanikatie tiketi. Nikamwambia ni sawa tu nitarudi.
Sasa unarudi nyumbani mkono tupu na hujalipwa miezi 3. Kuna mwingine pia hajalipwa miezi 7 na ako Lebanon.
Nitalipwa. Imagine hii familia tumekaa na wao vizuri na nafanya kazi vizuri. Mimi hatujawahi gombana hata na wao hata siku moja. But wameamua kunifanyia hivyo, ni sawa tu, mimi nashukuru Mungu.
Hao watu wanakuanga vigeugeu. Hao watu sio wa kuamini, ndio naambianga watu hawatupendi sisi.
Wacha nikwambie, ndio mtu asiseme ya kwamba eti mimi niko na bosi mzuri.
On mama baba Darren na
Ipo siku atakugeuka tu, huwezi amini. Kama hao wenye tuko na wao, huwezi amini.
Lavla ana as na lavla asna inti sukula.
Tumekaa na wao vizuri sana na wananipenda, yani wanaonyesha ya kwamba wananipenda, lakini hakuna upendo kwa pesa, hakuna upendo.
Kuna mtu anasema ati sema vizuri ati hiyo tiketi wakati ationgea na wao vizuri watakuelewa. Lakini nyinyi watu hamjuangi Waarabu. Mwarabu akisema kitu ni kitu wamefanya seminar. Si ati
Si walidiscuss, hiyo ni kudiscuss, wamediscuss.
ni kitu wanafanya seminar. Kuna mtu anasema umekaa for how long?
Lakini mimi niko na mwaka mmoja na miezi 8.
Hey, na umekaa tu kama mimi, tuko na wewe mwaka moja na miezi 8. Wewe acha kunishtua.
Sasa unajua nini? Walikuwa wananiambia niongeze mwaka. Nikawaambia hapana, siwezi ongeza mwaka bila kuenda kuona watoto wangu kwanza. Nataka niende nione watoto alafu nirudi. Wakaniambia ukienda ukirudi hatutakuongeza mshahara. Nikawaambia afadhali hivyo kuliko kukosa kuenda kuona watoto wangu. Yeah.
Na kwanza Mungu amekupigania. Mungu amekupigania ukiona hizo vita zimepita ukiwa pale, unashukuru tu Mungu. Unashukuru tu Mungu akiamua.
Mimi nimefanya kazi mpaka Saudi, mimi nimefanya kazi huko. Nilitoka huko 2019. Sasa mimi kazi naijua. Nikitoka hapa tena nitaomba Mungu anijalie tena, kama nikirudi nirudi hata Saudi nifanye kazi, nilee watoto wangu.
Usi give up, don't give up. Maybe pia watakupea wenye wamesema wataona. Pia endelea kuomba na Mungu a disappoint. Because tukishindwa kabisa huwa tunarudi kwa Mungu, tunamwachia everything. Maybe wataguzwa.
Mimi nasema tu mimi naomba Mungu, nasema kama ni haki yangu kunipea hiyo pesa, watanipea tu. Kama si haki yangu ni sawa tu, bora mimi nirudi nikiwa mzima.
Kwani salary yako ilikuwa 200 ama 250?
200.
Because sasa wangetumia 400 kukatia na tena ticket saa hii ni 3 3 mpaka 350. Wanafaa kukupatia hata ya mwezi moja kama wataki kukupea
Hiyo ndio kusema.
So nini yako ni 28, kumaanisha ukifika 28 unajua utakuwa umefanya miezi ingine mbili juu yenye bado hujalipwa, kama watakata tiketi ya miezi 2, na hata ungewaambia wakuonyeshe tiketi wamekata pesa ngapi.
Yes.
Wameitwa.
Lucky mum sasa.
Hai Lucky Mum.
Poa sana mambo.
Poa.
Mambo
Poa sana. Unaendelea aje?
iko poa, ngoja nilete hapa. Watu wanakapitia. Joyce, mambo,
Poa sana.
uko wapi?
Mi niko Saudi.
Ufungue kamera kidogo tukuone.
Mtu anafungulia wapi?
Uko na followers wangapi?
Sijui thao nne na something.
Ah, hiyo itafunguka. Guza hapo mahali unaona kama kuna ka video alafu uguze save. Mimi najaribu kufungulia kutoka hapa.
Imefunguka.
Hatuja kuona.
Yeah.
Yeah, tumekuona.
Na mimi niko Saudi.
Ah.
Kuna demu amenitext nini kwa TikTok yangu anaitwa Chris.
Christine.
Yeah.
Ah,
Akaniambia ati nitoe 4,771
ah,
nimtumie.
ah.
Ati kuna pesa inapeanwa na Charlene Ruto.
Lakini umeamua utufurahishe tu.
Hiyo ni nini unasema?
Ameniambia hivyo, ndio maana naingianga kwa hii life yako, lakini sijai kuja hapa juu, lakini penye tu nimefungua simu nikakuona, nikasema wacha tu niingie leo nikuulize swali.
Eh,
Eh,
sasa umefikia hapo, hiyo question yako imeishia hapo. Sasa unataka kuuliza kama ni ukweli.
lakini sijatuma pesa.
Ndio sasa ni vizuri umekuja na hiyo question because pia niliona watu wengine wenye wale wenye naambianga wametengeneza nini pages za Lucky Mum. Mtu anakuja anakuambia we are humanitarians, tunafanya na USAID, join the link, register na 15,000, register na 9,000, 4,000 tutasaidiwa. Like wanaona vile nafanya kazi ya Gulf, wanasema tunasaidia wasichana wote wenye wako Gulf, unatuma pesa unaoshwa.
Eh, hata huyu ameniandikia hivyo, anasaidia wasichana wote wako Gulf. Juu ameingia kwa inbox yangu akaniambia nimeona penye umevalia uko Gulf. Nikamwambia "Eh, niko Gulf. Na wewe uko wapi?" Akaniambia hata mimi niko Gulf. Unataka usaidizi? Nikamuuliza usaidizi gani? Ndio sasa akanielezea.
Yaani watu wenye mko hapa mwezi tap screen hata mshare hiyo video watu wasikie hiyo part peke yake because ni what ni wezi. By the way, these people ni wezi. Mtu amekaa kwa kompyuta, kwa simu. Kuna mtu anauliza ulimtumia, hajatuma. Hajatuma.
Sijatuma.
Hai.
Hajatuma. Kuna mtu anasema huyo ni con, hata kwa DM yangu zimejana and they are using contacts zako, yani hacking.
Joyce, fanya na
Unasikia? By the way, wameweka profile picture zao, wameweka picha zangu kwa WhatsApp. By the way, mimi WhatsApp yangu haina picha. So wamechukua hii picha yangu ya profile wameziweka kwa namba zao. Unaona huyu ni Lucky Mum kabisa. Mimi so long as sijaongea na wewe unione useme huyu ni Lucky Mum. Ukituma pesa sijui inaenda sijui kwa Maureen Chepet, sijui inaenda kwa Kiprotich. Hiyo itakuwa ni yako juu mimi niko na namba moja
One, ya. Hata amenitumia hiyo jina ati sitaingia kwa hiyo jina.
Maureen Chepet, si ndio?
Eh,
Huyo msichana alikuja kwa inbox yangu akaniambia, "Oh, mi niko hapa, bosi wangu hajanilipa pesa fulani." Nikamuuliza, "Sawa, unataka nikusaidie aje?" Akasema alianza akaniambia bosi wangu ni mzuri na kuna pesa yangu 4800 riyals. Nikamuuliza, "Sawa, unataka nikusaidie aje?" So anachukua kwa kasauti kangu anasema, "Mi ni la Mam Debra, wacha nikutumie sauti yangu." Alafu ana forward hiyo audio yenye nilimuulizanga, "Unataka nikusaidie aje?" Sasa anatumia mtu anasema huyu ni Debra. So watu wananitumia anasema si ni sauti ni yako. Nasema kweli hii sauti ni yangu. Lakini huyu ni mtu alikuja kwangu ati anataka msaada. So they want to know vile mi nafanya kazi. So akakuja akasema huyu ni si huyu ni sauti yako, akasema hii ni sauti ni yangu na mwenye hii sauti ni huyu. So hao ni wezi. Nimewashinda, wamekuwa wakiacha numbers hapa. Nikiona namba kwa comment section huwa na wablock. Amejaribu kufungua many accounts kutumia picha zangu, lakini akiweka namba kwa comment section na block. Unaona? So au ni wakora, hakuna mtu
Alafu niko na swali.
Yeah.
Haya, nilikuwa nataka niende alafu nirudi. Alafu hao wameniambia sitabeba vitu zangu juu mwenye wasichana wamezoea kuambia watarudi, lakini wanawalipia tiketi ya kwenda na kurudi na warudi. Sasa waliniambia kama narudi sitabeba vitu zangu. Hapo kutaenda aje?
Sasa unataka tena nianze kucheka? Hii nayo ni serious.
Sasa utaenda aje nyumbani? Utaenda aje nyumbani na hakuna bagi? Utaenda aje?
Guys,
Wameniambia kama naenda hakuna kitu nabeba.
Ni ukweli lakini familia zingine ziko hivyo.
Sasa ile siku nitaamua kuenda kabisa, sirudi kwa hii nyumba, ndio nitabeba vitu zangu.
Ni ukweli lakini mama, I have my friend pia ameambiwa hivyo.
Kwani umetagia mayai kwa
Sorry?
Kwani umetagia mayai kwa hiyo nyumba?
Ati kama ni kweli anarudi, aache bagi zake alafu aende.
Sorry?
Sasa ni stress tena.
Nasema kwani umetagia mayai kwa hiyo nyumba? Kwani una yaani hao watu unajua hao watu wanatubebanga ufala. Umefanyia mtu kazi miaka 2. Haya Joyce, wewe kwanza plani yako ni gani? Unataka kurudi ama unaenda ukiendanga?
Mi nataka kurudi juu kutoka nikuja hapa mi siwezi sema kuna shida nimepitia. Na kama niliingia kwa hii nyumba tarehe 28 na msara yangu mi tarehe 15 wanakuanga wameniwekea pesa yangu, na niliingia kwa hii nyumba tarehe 28.
Sasa ni vizuri hata unasema hivi.
Na ako wapi huyo?
Ni vizuri unasema hivyo kwa sababu
Wewe Joyce uko wapi?
Mi niko
hata huyu mwenye ametoka hapa Blessed, huyu mwenye ako Lebanon, bosi wake hawajai mkosea, wamekuwa wakimtreat vizuri, lakini unaona vile mwisho wamemfanyia. Mimi mwenyewe kitu yenye nitakuambia, mimi mwenyewe nitakuchochea kutorudi, kwa sababu ninajua hao watu vile wanakuanga vigeugeu. By the way, kwanza ukiona mtu anakuambia uache bag, hiyo ni red flag. Hata hakuna kitu unauliza uache bag, hiyo ni red flag automatic. Sasa kama ni wazuri, mbona wasikukubalie ubebane na hizi vitu kwa sababu ni tuzawadi umenunulia familia yako?
Juu ati mwenye niliipata hapa aliwafanyia hivyo ndio nikuja.
Wacha nimwambie, wacha nikuambie,
Alisema atarudi, wakamfanyia tiketi ya kwenda na kurudi, lakini hakurudi. Wakamgoja hakurudi.
Wewe ujue hao watu wamebeba hasira ya ule mtu mwenye hakurudi. Hata ukirudi kwao hata vile hata wameshakuambia hivyo, hiyo ni red flag.
wacha nikuambie mami, unaona kama umefanya nyumba miaka 2, angalia,
Hata sasa nikaanza kusikia uoga, nikasema mimi sitarudi, niende tu nikiendanga, tafadhali nitafute nyumba, nitafute kazi kwa nyumba ingine.
unaona, wacha nikuambie, kama umefanya miaka 2, tafuta nyumba ingine tena uende tena, Mungu atakuonekania tu. Unaona mimi
Nastahili niende nirudi home mwezi wa pili, lakini wameniomba niekae mpaka Ramadhani.
sijawahi, unaona mimi hatujawahi kuambana na wao, tuko vizuri, lakini wakati wamenigeuka mpaka hiyo siku ndio waliomba simu yangu wakacheki kila kitu ndani waone kama nimepiga watoto wao picha.
Thank you there.
Mara mingi.
Look at me.
What is can you go?
خففي لي صوتك. No, no, just say hi.
Can you just go and eat?
يلا كفي كفي.
Kwani huyo anataka nini?
خلص I'm gonna go. يلا بس complete.
Okay. Okay.
Kwani hao manyang'au kwani wanataka nini?
Si wananifanyia hivyo.
Hapana,
Just
I want to
usipende
go.
listen.
wakufanyie hivyo. Hao sio watu wazuri. Siku moja watakuleta.
Sasa wanani si nimekaribia kwenda nyumbani.
Ah, Hapana, sio vizuri.
Mtu ana kwani hiyo smile wewe umetoa wapi? Mimi naweza gonga mtu makanga mpaka asikie. Sasa wanakuja kupenya una
Wewe utajua watu wengine wako wanatafuta maneno alafu waseme wewe sijui unatakana na vijana yao. Usismile smile, kunja sura hata kama karibu ende kunja sura kama
lakini hao watu wako na maneno.
Wewe
Usifanye hivyo na unafanya hivyo unafurahia
mimi
akunje sura lakini
hawa.
sasa mimi nimewazoea, si nimekaa hapa na wao sana. Mimi siwezi
Umezoea, siku watakutomba,
Hata kama
kasirika,
siku watakutomba ndio utajua unamzoea. Hao watu ni
hawezi kufanya hivyo.
Mimi hata nimekasirika, hasira yangu imepanda.
wabaya. Nimesikia vibaya sana hata mimi.
Mimi hata nimejam.
Ah, Najua, wacha
Unafanya
Mimi nimesikia
nikwambie,
vibaya wewe Rafiki, unafanya
vibaya, naweza gonga mtu vibaya.
wao wananifanyia hivyo hata wazazi wao wakiwa hapo, lakini hakuna kitu wanaongea.
vibaya. Hapana, enda uwache, kunja kusura, kunja sura, kunja sura, usicheke na hawa hivyo siku moja.
unastahili ukuje sura kabisa.
Kunja sura kabisa, usicheke cheke, unacheka hivyo kila siku.
Sasa wanakuambia nini?
Si alikuwa ananiambia eti nawapigia kelele.
Hapana, yaani
Eh, ndiye anatoka
Wa,
nimekasirika, nimesikia vibaya sana.
shule.
hata mimi
Sio
Wacha
nimejam.
wazuri.
nikwambie, maisha tunapitia hapa nje ni magumu.
Sio mchezo.
Ni wewe unacheka, ni wewe unacheka, ni wewe unafurahia.
Mm. Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Ni Mungu tu mami, wacha nicheke.
Unakuja sura,
Kunja sura, kunja sura,
Unajua
kuja sura kabisa.
kunja sura, kunja sura.
hii kucheka si kucheka ya, yani si kucheka ya
Hapana.
Mimi hao watu wa mwanya mimi nitakuja kuwapiga.
furaha. Yes. Okay.
Hata kama sio ya furaha, unastahili wakujie sura kabisa.
Hao watu wa mwanya unajua hata akikasirika bado ana smile. Hao watu wa mwanya nitawapiga. Mama yangu pia anakuanga na mwanya.
Unajua hata akicheka hivyo hao hata wastahili wa, yes.
Sasa Joyce, Joyce sasa wacha nikwambie my dear. Unaona hao watu wako the fact wanakuwa wanakukumbusha ati kuna mwenye walilipia tiketi hakurudi.
Mm.
Hiyo kwanza ni red flag. Mbona hakurudi kama walikuwa wazuri? And then mbona uache bagi yako nyuma? Kwa nini uache bagi? Yaani wewe hauna watu 2 years kama wao wenyewe wakiendanga siku mbili tatu wanabeba bagi 10. Unaenda unabeba kwenda kwa gari mingi 10.
Hata unabeba maguo unastahili ni kuhama, mumehama. Na ni siku mbili.
Imagine.
Lucky mom, Lucky
Madam,
Yeah?
mom,
Huh?
hebu niulize huyo Joyce ako wapi saa hizi?
maybe driver, if he come there, he tell you.
Mimi nilikasirika hadi nikajama.
Sisi niko na walimu hapa watakuleta, wacha nikulete hapa ujibu maswali Joyce.
For madam.
Eva,
Yes. Joyce, habari yako?
ongea na Joyce.
Yes, poa sana.
Uko wapi?
Niko Saudi,
Saudi pande gani?
Riyadh.
The house because I want to buy the house. Just clean up.
Ah, uko Riyadh.
Because
No, I'm tired.
Ulikuja na
طب أنا شو بعمل؟
No,
ofisi gani?
What I can do?
I'm going home. No, no, no.
Ilikuwa inajiita Makugu lakini nasikianga ati iliuza
I'm tired.
الو دقيقة بعدي
sijuangi sasa juu hata mwenye alinileta nikimpigia simu simpatangi.
دقيقة.
Okay.
خلص خلص I will kill them.
Sasa umemaliza contract yako?
Whoever make that, I'm gonna kill him.
Namaliza mwezi wa pili.
حياتك.
Joyce, unanipata?
You're not gonna go.
Namaliza mwezi wa pili.
Ngoja kwanza Eva tusikie.
Mwezi wa pili.
Eva, ngoja kwanza tusikie hao watu wanaambia nini Blessed.
Mm.
Sianyamaza, siwarudishie.
الو طب أمي ثاني جيسون دق لي بده ياخذوا فيليز في عالم جايين ياخذوا البيت يشتروا بيت يشتروا بيت لأنه في
Hey, saizi nimechoka. Yaani wanataka kunitoa hapa niende kwa msichana yake kufanya kazi.
أنا شو بعمل؟
Sasa siwezi. Saizi nimechoka.
تبعتها؟
Kwani uliwazoesha kuenda kwa msichana?
Eh, kuna time ingine naendanga nawafanyia but saizi nimechoka.
Please go today just to make up because and don't go.
Yes. Okay. Okay.
Mom, madam said go today, clean just up.
Okay.
وهوليك you will not go. No, you will not go.
Okay.
الو
Maana kama kuna mtu ako nyumbani ana watch hii show, by the way, ukipewa pesa na mtu wa Gulf usiicheze. People are going through a lot behind the scenes.
بضل
By the way, watu wasicheze na hawa mama wenzangu mko Gulf, tafadhali pia nyinyi kuweni makini na hako kapesa kenye unapata kadogo. Imagine what see what people are going through behind the scenes.
Alafu mtu anachezea pesa yako. Watu wakuwe makini. Hii ni pesa imepeleka kila mtu Gulf. Imagine hakuna mtu anakuheshimu. Yaani wanaona kama wewe ni puppet. Sio ni puppet ni nini inaitwa hizi nini? Robot. Hauchoki.
Okay, nilikuwa nauliza Joyce.
Wacha nikuambie hiyo 28 ifika haraka uende nyumbani. Hata wasipokulipa hiyo pesa yako enda nyumbani blessed. Hao watu ni manyang'ao. Mimi hivyo ndio naweza kukuambia. Endelea Eva, ongea na Joyce.
Joyce, nilikuwa nakuuliza
Mm.
umemaliza contract, umesema utamaliza lini? Mwezi wa pili.
Eh,
Wewe kuna plani gani na hao watu? Unarudi?
mimi nilikuwa nataka kurudi.
Ah, komea hapo. Sasa my friend, wacha nikwambie, hata mwizi haingii kuiba kwa boma mara mbili. Akirudi mara ya pili ni kifo amekuchia.
Ni ukweli.
So kama wewe unaamua kurudi kwa hiyo nyumba, uende uage wazazi wako, uage na watoto wako, ujue
Mm.
Hao watu mko hapa juu hamwezi tap screen na mshare hii video watu wapate mafundisho surely.
utarudi. Ujue utarudi. Juu ile nyumba yenye unaamini, mimi niko na experience eh. Mimi nilienda Kenya na nikarudi. Ah, nilichati na mama mwingine nilikuwa namfanyia kazi, nilikuja nikamfanyia, mimi nafanya house to house by the way. Huyo mama nilienda huko nikamfanyia last year mwezi wa saba wakati wa Idi. So nilifanya na yeye one month and a half. Alikuwa amenichukua 3 months. Akanirudisha kwa maana alikuwa anasafiri. Sikuona ubaya wake, sikuona any problem. Tulikuwa sawa, alikuwa na watoto wawili na nyumba haikuwa kubwa, hakukuwa na kazi. Okay, Wi-Fi is all over every time. So mimi nikafika Kenya, nilikuwa nimepewa vacation na ofisi yangu 2 months. Sasa vile nilikuwa naelewa ofisi yangu, nikasema nikirudi nitaenda kukaa kwa ofisi. Nikachati na huyu mama nikamwambia, nataka nirudi. Akaniambia it's okay. Nilirudi kama leo, akanichukua kwa ofisi kesho yake. My friend, my friend, my friend Joyce, ile vitu niliona kwa hiyo nyumba hata sikuamini, sikuamini.
Mm.
Nilimwambia mbele ya mzee wake, nikamwambia umebadilika, kama si wewe si yule wa kwanza mwenye nilikuwa najua, na mimi siogopi hawa watu. Nilimwambia kama ni hivyo,
Mm.
ofisi unaijua mahali iko. Nilikaa huko one month, hakuna chakula, yani anakutreat kama vile anataka, na hapo mwanzoni alikuwa analeta chakula kama kitu ingine. So nataka nikwambie hivyo my choice, my friend, eh?
Mm.
Just go home na usirudi kwa hiyo nyumba tafadhali, tafadhali na kuomba.
Mm. Asante.
If you want to survive and if you love yourself, na kama unapenda wazazi wako na watoto wako na unajipenda we mwenyewe, rudi nyumbani, pumzika.
Mm. Mm. Mm.
Mungu aliye juu atakufungulia milango uende kwa nyumba ingine, usirudi kwa hiyo nyumba.
Amen.
We waambie mi naenda na sirudi, period.
Asante. Okay.
Haya, kitu ingine like mama, nilikuwa nataka ku advise huyo Blessed mwenye ako Lebanon,
Ah. Mm.
usiangalie pesa dadangu. Kama wamekukatia ticket, enda. Pesa utapata mbele, hawako kukata mikono na wamekuwa watu wazuri, wamekukatia ticket, so wewe enda. Na vile wanakutreat saa hii, are you serious? Na unawachekea tu watu wa mwanya yenyewe, na angao mama Lucky amesema mko na shida. Sijui mliona mwanya, yani
Hata mamangu ako na mwanya, huwezi jua amejam saa ngapi, amefurahia saa ngapi. Unajua mbona nifurahishanga?
hapana, unaona Lucky mama, hii mwanya yao inawadanganya, but ni maumbile ya Mungu, hatuwezi tukajudge God, hatuwezi tukajudge God, but ni maumbile ya Mungu, but inastahili ukunje sura kidogo.
Eh, hawakasiriki.
Wacha kuonyesha mwanya, wacha kuonyesha meno. In fact, wacha nikwambie hawa watu hata ukiwaonyesha meno namna gani, hawa ni manyang'au. Mimi hawa nawaita akina Farao. We, eh? Hawa si watu. Yaani Kwa watu 100 unaweza pata Mwarabu mmoja mzuri. Mwarabu mwenye anafuatilia mtu mwenye ametoka kwake, anataka kujua vile amefika kwao Kenya, huyo ndio Mwarabu wa watu.
Na pia ninataka
Lakini kama hao wenye wanakutreat namna hiyo ni kama wanataka kukukula ukiwa mzima. Ai, hapana.
Kuna mtu anauliza hapa nakaa live hadi saa ngapi? Live yangu huwa ikingi 2 hours because mimi ni mtu wa soko. Leo ni Friday, lazima nifanye deliveries. Ninataka kujibu huyu Joyce pia kiasi ya
Okay, kitu kingine la Kimamu kabla hujamjibu, kuna kitu umeongea hapo kuhusu watu wanatumia akaunti yako.
eh.
Hiyo kitu imeniguza.
Yes.
I don't know kama ni wewe tulikuwa tunachat na wewe. I don't know ni mtu alitumia akaunti yako. I don't know ni mtu alitumia Kuna mtu ako nyuma ya tent. Okay, so mimi sijielewi mpaka saa hizi. Juu hata nakaa chini najiuliza Lucky Mum anaweza nifanyia hivi. So tulichati na mtu Facebook.
Waliwashwa.
No, hakuniosha. Mimi si rahisi hivyo uniosha Lucky Mum. Tuliongea na huyo mtu Facebook,
Aha.
akanitumia namba yake WhatsApp. So nilikuwa na kashida kidogo, nilikuwa nataka anisaidie. Sasa yeye badala anisaidie, yeye ananitumia namba yake ya simu eti nikiulizwa account number niweke pesa kwa hiyo namba. Guy, nilimuuliza maswali akaniambia eti kama unaona mimi nataka kukukon wachana naye. Sasa I don't know you are the one or ni mtu alitumia account yako.
Na ndio ni vizuri umesema kwa sababu maybe ungeoshwa. Mimi akaunti yangu ni moja ya Facebook iko na blue tick. Na nimekuwa nikiambia watu Facebook page yangu inakuanga moja iko na blue tick.
So in fact ilikuwa hivi Mama Debra,
Aha.
wakati when I was traveling back nilipiwa simu nikiwa Nairobi kwa stage. Hiyo simu ilienda na laini ya Safaricom. Ile ni yangu ya Safaricom ilikuwa na pesa 20,000. Ile ni yangu ya Safaricom nilikuwa nimefungua nayo account, ilikuwa na vitu mingi by the way. So sikupata nafasi ya kureplace juu nilikuwa nimeilock. Lazima niende mpaka customer care, masaa imeisha, nataka kutravel. Masaa imeisha. Sasa nikaachana nayo nikakuja na line ya Airtel, lakini nilikuwa nimefungua Airtel Money. So nilikuwa nataka kujua vile mtu anaweza tuma pesa kutoka Airtel Money to account.
Watu wa mute.
Unaona? Sasa ndio huyo aliniambia eti wewe enda hivi enda hivi, ukifinya wakikuitisha account number uweke hii namba yenye nimekutumia. Eh? Ndio nikauliza si namba yenye umenipea ni ya simu? Akaniambia ni ya simu, but utaweka tu mara mbili itakuitisha account number. Nikasema gai. Aya, akakuja akaniuliza, nikasema nikamwambia ngoja kidogo nijaribu. Akakuja akaniuliza umesaidika? Nikamwambia bado sijasaidika, lakini niliona niache tu hizo pesa zikae kwa Airtel Money. Juu nilikuwa nimemwambia niko na 5K nataka kutuma kwa account. Kusikia 5000 akaniambia ndio hiyo namba, epu weka. Sasa nikashindwa, like mama anaweza fanya hivi kweli? But I thank God.
Sasa wewe nani alitangulia kutafuta mwingine kwa inbox? Ni wewe ulitafuta huyo Lucky Mum ama Lucky Mum alikutafuta?
Nilimtumia friend request Facebook, aka accept. Tukachati na yeye, tukachati na yeye. Hata I remember nikimtumia kuna msichana mwingine mwenye alikuwa sijui kama sahii ametravel, alikuwa amepelekwa pelekwa vibaya hapa Saudi. Nikasikia baadaye eti huyu Lucky Mum ameanza kumuomba pesa. Gai, nikashindwa Lucky Mum tena. Nikasema nitakuja live yako na nikuulize face to face mbele ya watu nijue kama ni wewe ama si wewe.
Alimuomba pesa ngapi? Eh,
Eh,
eh. So huyo sio mimi, ndio nilikuwa na sasa naambia watu ukitaka kuongea, kuna watu wameweka pages zinapita 10 by the way, wanajiita the Lucky Mum Debra Nyanchoka, na niko very specific.
lakini
Mimi siwezi chat na mtu inbox.
na ujue Na ujue huyo mtu ako na sauti kama yako, Hata ningekuwa na hiyo simu yenye tulikuwa tunachati na wewe akitumia voice WhatsApp, ningekustumia zote.
Ah.
Unaona? Mpaka ujue kuna watu wana copy.
Juu nimesema kuna msichana aliniulizanga msaada, nikamuuliza unataka nikusaidie aje? I think anatumanga hiyo voice kwa watu, lakini unaweza kunitumia, si nimepeana namba yangu nitumie nisikie hizo sauti. But that is not me, page yangu ni moja, na mimi ukiingia kwa inbox yangu ya Facebook huwa hatuchati kwa Facebook. Ukiingia kwa hiyo page yangu iko na blue tick, ninakupea namba yangu ya WhatsApp hii yenye imeisha na 30. Alafu ndio unakuja kuongea na mimi WhatsApp because huwa si chat Facebook na situmii watu friend request na siwezi si accepting friend request because hiyo ni page una follow. So page yangu huwezi tuma friend request na mimi siwezi tumia mtu friend request because najuanga mtu anasema alinitumia friend request akaanza kunichatisha. Nikipost kitu hivi kwa page yangu wamechukua immediately, nikipost hivi wameshaweka kwa hizo pages zao. So nikaona badala ya watu wangu kuumia, people are complaining a lot, wacha nilipie hiyo tiki ya blue, unalipia kwa Facebook. Nikasema afadhali tu nilipiange hii tiki ya blue, lakini ni protect my fans. So in case mtu akikutumia message kutoka kwa page yenye haina tiki ya blue, that is not me. Kama ni page ya blue, screenshot uniambie like mama, si ni page yako, si wewe ndio tumechat. Because yangu ukinituma lazima itakukaribisha kwa inbox. Ukiingia inakuambia thank you for
In fact that day nikauliza nikamuuliza uko wapi?
texting in. You have received your message.
Akaniambia niko Saudi. Siku mbili tatu zikiisha, naona uko Kenya, wewe umeposti uko Kenya. Ah, nikashindwa huyu, kwani kunaenda aje? Kwani ulitravel lini? But watu tuwache, tafuta ile pesa yenye una nini, una sweat kuliko kukoni watu.
Personally. Haya. Alafu kila mtu
Si
Naweza
anajua every time whenever I'm doing a video nasemanga I'm an ex housemaid of Saudi Arabia.
vizuri.
Mimi ni ex wa Saudi. Sijawahi enda Saudi tena. Nilitoka Saudi nikaenda Sudan, sasa hizi nakaa Tanzania. Siku zote naambianga watu mimi niko Tanzania na unauza mchele kutoka Tanzania. So mtu akisema wamefungua pages wanasema wako Saudi Arabia, saa zingine wako Dubai. So mkikoniwa na hao watu, mtu anasema ako Saudi Arabia is a lie. The moment inakavanga more stories of Saudi Arabia, watu wanadhani niko Saudi Arabia. Mimi nakaa Tanzania. Okay? So watu wakiedit voice, wakiedit numbers, watu wakuwe careful.
Okay.
Niko tu na namba moja na siwezi kupea namba ingine, na tena ukitaka kujaribu, mtu akikwambia ati tuma pesa, hebu andika hiyo namba kama itakuletea Debra Nyanchoka, utume hata kwanza 10 bob. Because mwenye nimesikia na trend anaitwa Mwalimu Chepet.
Hiyo namba niko nayo, hiyo namba niko nayo na ni Airtel.
Aha.
Nitamjua tu ni nani, nitamjua. Nitamjua.
Yeah. Kuna watu so watu
Kidogo naweza
Eh.
mtu akichat inbox Facebook is not me.
waongelesha,
Huwa si chat Facebook, ni namba nakupea unakuja WhatsApp. Yeah. Kuna mtu anapea
Nitamjua tu, nitajaribu kumtumia hata one bob nijue ni nani.
okay. Tuma
naweza
Yes.
alafu ndio watu.
waongelesha kidogo.
Yes.
Sawa, niongeleshe.
Okay, kuna msichana ako na wasalimu tu wa mchango.
Uko?
Kuna msichana ako Turkey, alikuwa mwenda wazimu, alikuwa anakimbia.
Uko mama.
Kama naweza onyesha picha, maybe kuna mtu ako Turkey anaweza kuwa anamjua, hajajulikana bado. Mnaweza niambia venye kutakuwa kama anaweza julikana.
Na utasema nini? Utasema kama anakimbia amevaa nguo because lazima pia tu protect kama ni identity ya mtu kama amevaa nguo ni sawa, lakini asiwe maybe ametoa nguo kitu kama hiyo.
Yeah.
Like kama ni mtu amevaa nguo na
Kuna picha yenye ametoa nguo, kuna yenye hajatoa. Nitakuonyesha yenye hajatoa nguo, amevaa nguo yani.
yeah, tuonyeshe yenye hajatoa nguo because ukionyesha yenye ametoa nguo sasa hapa tutakuwa na shida. Haya, kuna mmoja anasema walai kuna wenye bado tu wanaoshwa, never me. But ni vizuri you keep on sharing, eh? You keep on sharing watu wajue like me I don't chat with people on Facebook. Ninakupea namba yangu, unakuja kwa WhatsApp kila siku. And my WhatsApp haina picha. So ukiona mtu ameweka picha yangu huyo ni yeye.
Ni huyu msichana nauonyesha. Kuna mtu ako Turkey huko.
Wanamjua jina lako? Haonekani vizuri pia.
Umemwona?
Unless unitumie kwa WhatsApp yangu ni
Si uchukue na utume WhatsApp ya Mama Debra.
Okay, nitakutumia.
maybe unitumie kwa WhatsApp alafu nitampost. Yeah. So wewe uko wapi?
Okay, kuna mtu hapa ako Turkey, please anitag.
Wewe uko Turkey?
Hapana, mimi niko Saudi but huyu ni kazini yangu kutoka nyumbani. Amepotea.
Huyo msichana unamjua huyo msichana?
Ya, namjua ni kutoka home. Ako Turkey. But sahii alikuwa mwenda wazimu akatoroka tu akaacha kila kitu kwa nyumba.
Hazina.
Niko na watu wenye, yeah.
Lakini mama, mnaweza ongea. Hazina, before uendelee na story, kuna watu sahii wanakuwatch.
Utanitumia, niko na watu wenye wako Turkey na nitamsaidia kumpost.
Kuna watu sahii wanakuwatch, wanaweza ingia inbox yako waanze kusema tumeona umeweka mtu fulani ako Turkey, sisi tunaweza tukamsaidia, fanya hivi na hivi.
Yeah.
Don't try. Sahii kuna watu wanakuwatch hapa na watakuja inbox yako, kama sio Lucky Mum usiwajibu, watajipretend sisi tuko huku, tuma pesa fulani, pesa fulani tumsaidie, tunamjua. Trust me, utaangukia mama. So ukianza story, endelea na Lucky Mum. Mtu asikuje kando akudanganye niko Turkey juu umeanza kusema kuna mtu ako Turkey hapa anisaidie.
Kuna mtu ako Turkey.
Zi, hapana. Yeah.
By the hii show yangu imebeba watu wengine, sio kila mtu ako hapa kusikiza mshene. Wengine ni wezi hatari. By the way, mtu akiona ukilialia, ndio nilikuwa nasemanga watu wasikuje wakisema shida yao juu wanakoniwa. Ukiona mtu amekuja kwa inbox yako, like nilikuwa vile nimefundisha hii mambo ya exit. Exit ndio watu wanaibiwa sana. Mtu anasema nitakutolea exit. Nakutolea exit. Niliwaambia exit utapewa embassy ama bosi wako ama deportation. Kwingine hakuna mtu atakupea exit. Hakuna mtu atakukujia penye huko. Wengine wanaambiwa rescue team, rescue team, tumerescue watu, tunakuja kwa nyumba penye huko, utaibiwa, utaoshwa, utalia. Mwingine alikatiwa ticket na watu ati sijui rescue team. Hakuna tiketi inachorwangwa ndege, wanaandika ati Riyadh Embassy. Kuna embassy inaitwa Riyadh. Uko na Kenyan Embassy. So wanakuchorea ndege mpaka unaona umepanda. So watu wakuwe very careful by the way. Watu wakuwe very careful, na ndio nilikuwa naambia watu mimi ukiwa na shida uko kwa ofisi unataka kukatiwa ticket, uniambie like mama nisaidie kukata ticket, nitakukatia for free. Like nakukatia, siwezi kucharge hata one bob because nataka ufike nyumbani ukiwa mzima, uende kuanza maisha yako ukiwa salama. Lakini unasikia tu mtu anasema tutakukatia ticket na tutakuletea exit penye huko, wewe tutumie location, wewe unaoshwa ticket utakata we mwenyewe embassy. Kama uko kwa ofisi utapelekwa embassy upewe temporary traveling document. So mtu asiye kudanganya ati oh, tuma sijui 15,000 sijui gani. Tukue makini na tuelimishane, tufunguane macho. Hii pesa unaona vile mtu anapitia blessed ni kama ameenda, nimeona akisema bye, ni kama ameenda kufanyishwa kazi the other side.
Kitu ingine la kimamu, kuna kitu uliwaambia mambo ya yellow fever.
So, yes, yes.
Mi nataka kwa advice yao wenye wako huko, akina Joyce wenye wanasema wanaenda wanarudi. In fact mimi mara ya kwanza kukuja Saudi sikuwa najua mambo ya yellow fever. Wakati nilikuwa na travel, mimi hata hawakuangalia mambo ya ticket, waliniitisha final re-entry exit, wakaniitisha na yellow fever. Sasa nikauliza yellow fever ni nini? In fact wacha nikwambie, waliniambia niwapee 6500.
Yes.
Walikuwa wamesha cheki kila kitu sasa, mpaka mizigo yangu imeshawekwa tag. Sasa ni yellow fever peke yake sina. Unaona? Ilibidi nikalipa 6500 airport. So mi nataka kwa advice yao madada zangu, kama unaenda unarudi, afadhali uende ung'ang'ane upate hiyo yellow fever. Sasa hii Kenya kumekuwa sijui ni nini, corruption imekuwa kila mahali
Kubariki, hata shilingi ya Kenya imelose value.
because ukifika hapo airport wanaweza ona mko na yellow fever wengi, Maybe waseme renewable contract, maybe waseme sijui nini sijui nini. So wacha tukue na vitu zote in fact. Na kama ulikuwa na hii certificate ya
Alafu kuna Joyce nilikuwa nataka kumjibu. Alisema ati alienda na Makungu International. By the way, Makungu iko lakini ni majina wamebadilisha badilisha. Na sasa Makungu, by the way, watu wa Makungu hawapati msaada rahisi. Sijui kama mmegundua kitu kama hiyo, Makungu International. Sasa Joyce yeye mwenyewe anafaa kujua hiyo ofisi yenye ilimpeleka walibadilisha jina, wakachange location. So akirudi kwa huyo boss, huyo boss anajua atakufanyia kenye vile anataka. Kuna yenye amekupangia mingi, na vile Joyce anaonekana ni kama ni mtu anataka kazi. Unataka kazi lakini utapata tena kazi ingine. Kama huja make flowers Monique penye huko, try another different house. Kama huja make flowers penye huko, you can make flowers somewhere else. Hivyo ndio naambianga usirudi kwa nyumba mtu atiacha bag yako. Ukiacha bag hapo sasa ndio watakusengenya, watakudiscuss, waseme sasa huyu ndio majinuni, huyu hajui kitu anafanya. Ukifika hivi wanakunyang'anya simu juu umejirudisha kwa nyumba yao, uko desperate, hauna future. So usijaribu Joyce, hiyo nakwambia ukweli. Hii hapana, usijaribu. Wacha watu waende kwa nyumba zingine tofauti. Hiyo yellow fever mtu anaweza fanyiwa hosi. Yellow fever unaweza nunua hata kwa street kama hujui. Watu wananuanga hao maagents hununua hiyo yellow fever kwa street because mtu anaenda Saudi Arabia na hajadungwa. Wewe unaona tu uko na kitabu ya yellow fever na hujadungwa, kwa sababu hiyo sindano ni expensive. So wananunuanga hizo vitabu, wanapiga piga raba stamp za uongo, na Kenya yetu iko corrupt. But kama kwa afya ya mtu anaenda kufanya kazi anafaa kudungwa hiyo yellow fever because unaenda in a foreign land, lakini hawashughuliki na hiyo.
Sasa mamlaki, niulize swali.
Yes.
Like sasa unataka kwenda kwa nyumba ingine na hawa watu wapeanangi siku hizi exit. Na sasa ukifika Kenya hauna exit na we hutaki kurudi kwa hiyo nyumba. Sasa hapo utafanya aje?
Bora umemaliza contract utapewa exit because there is no way utapita airport without exit. Unanielewa?
Na sasa yenye unapatanga mtu anasema ati usijaribu kuuliza exit ndio hao Waarabu watakuumiza, usijaribu kuuliza exit.
Lucky Mom, Lucky Mom, just a minute.
Na kumbe exit tu ni lazima utapewa.
Just a minute, Lucky Mom.
Aha.
Wacha nijibu huyu.
Aha.
Mimi nilitravel kwenda Kenya, sikuwa na igama, sikuwa na exit na nilipita airport.
Kurudi sasa unataka kurudi kwa bosi mwingine
Wewe si ulikuwa na re-entry visa?
Kurudi
Wewe si ulikuwa na re-entry?
re-entry nilitumiwa nikiwa Kenya.
na bosi wako yule yule. Lakini wewe unajua wewe ni wa ofisi, ulisema wewe ni wa nyumba kwa nyumba.
Hapana, mi nilikuja kwa ofisi, mi nilikuwa house to house.
Lakini sasa hii like sisi wa nyumba umemaliza contract na bosi amekataa kukupea exit na hutaki kurudi kwake.
Okay, siku hizi wamekataa kukupea re-entry exit. Hawapeanangi by the way, hawapeanangi. So kitu yenye unastahili ufanye, utafika pale. Ukienda kama hawapeani final exit, we utaenda airport. Kuna mahali hapo airport unaenda una nini, unaulizia, unaenda unaambiana, mimi bosi wangu nimemaliza contract ya hivi and hivi, hakuna wamekataa kunipea final exit. Usikubali kupanda ndege kama hauna final exit na kama ulikuja direct kwa post.
Eva, Eva, wacha nikwambie.
Hmm?
Ulienda nyumbani juu
Yes.
Hebu niulize hata mimi.
ulikuwa na exit. Hakuna, huwezi pita airport kama una exit because nilikuambia last week yule msichana mwenye alienda alikuwa na ticket na hakuwa na exit. Wakati alifika pale aliambiwa process yake haijakamilika. Leo ndio amepewa ticket deportation.
Okay. Kwa passport, kwa passport yangu
Mali zake tayari ziko Nairobi. Aha.
hapo sijui ndio mahali walikuwa wanafanyia walikuwa wamestamp,
Wanajaza kwa system.
walikuwa wameweka
Wanajaza kwa system. Hiyo si ati lazima upewe kwa mkono.
Lakini sasa
Unaona,
mamu, hiyo mambo
juu mimi
sio lazima.
ya exit ndio inatuchanganya juu ukifika Kenya unaulizwanga uko na final exit una na hapa hivi wanasema
Lucky Mama, hata mimi niko na swali.
Sasa huwezi, ndio nakwambia huwezi pita airport, huwezi pita airport kama una exit kwa sababu iko kwa system.
usiulize boss. Hiyo final exit inafanyanga.
Kuna boss wako atakujazia kwa simu yake, ile app yao yenye uko nayo kwa simu. Ukifika pale airport ukionyesha tiketi yako, wakifinya kwa system wanaona umekuwa cleared na boss wako. Sio lazima tuupewe kwa mkono hivi. Kuna watu wengine wanapewa, lakini kuna wengine hawapewi, inafinyiwa tu kwa system.
okay,
Ukifika pale airport ukionyeshana ticket, wanaona process yako imekamilika. Without exit huwezi pita airport. Utaenda deportation ndio utengenezewe exit.
ndio Ndio nilikuwa nakuuliza juu mimi kitu yenye
Niko na swali.
Na mbona ukifika Kenya unaambiwa ati hauna final exit, hakuna venye unaweza rudi kwa boss mwingine, lazima urudi kwa ule boss.
walikuwa wananiomba,
Okay.
si unaona Lucky Mom exactly vile huyu ameuliza.
Wewe acha Eva pia ulize alafu ni aha.
Mimi walikuwa wananiomba tu passport peke yake. You see?
Aha.
Na kuna makaratasi yenye walikuwa wameniandikia ya ticket ya kwenda na kurudi.
Kweli unajua ni mtu wa ofisi.
Mhm.
So mimi hapo kwa passport kuna mahali walikuwa wamestampu kuna kamuhuri kalikuwa hapo katoka kwa passport ndani kameandikwa exit.
Exit.
So hiyo yenye unasema final exit, mimi ofisi yetu haipeanangi final exit. I tell you the truth. Because ukifika Kenya lazima urudi kwa ile ofisi.
Sasa hiyo ni
Ndio maana
ndio
Hiyo sasa.
nasema kutoka Saudi mtu anaweza enda nyumbani bila final exit.
nakwambia kwa hiyo exit. Sio lazima upewe kwa mkono.
Sasa mimi final exit mimi kusema ukweli sikupewa. Ofisi yetu haipeani. You see? Haipeani. Mimi kitu yenye walinipea,
So unaona sasa hiyo final exit inafanyanga unataka kurudi, lakini sasa inabidi urudi kwa ule boss kwa sababu hajakupea final exit. Ukifika Kenya unaambiwa hauna final exit, huwezi badilisha nyumba.
mimi kitu yenye nilipewa Lucky Mom, mimi kitu yenye nilipewa ni passport na hiyo makaratasi ya ticket peke yake.
Eva, lazima
Wewe
Igama
Wewe
basi nini yako
sikupewa.
unajua wewe ni mtu wa
ulikuwa
exit yako
ofisi.
Igama
lazima
na return ticket.
sikupewa.
basi ilikuwa iko kwa system, lazima ilikuwa online basi.
Eva, ulikuwa na return ticket.
Sorry?
Ulikuwa na return ticket. Ulikuwa na
Yeye alikuwa na
Yes.
return.
return ticket.
Yeah.
Sasa wewe ulikuwa na return ticket, ulipewa exit. Wanakujazia kwa system kama ulikuwa na return ticket. Hakuna mtu anapita airport kama hujamaliziwa process kwa system. So huyu amesema
Kama hujapewa hiyo kitu.
Maybe walijaza kwa system.
mama Kehu, huyu amesema ati unafika Kenya unaambiwa huna final exit. Hiyo system iko na options mingi. Wakati unajaziwa hiyo exit iko na options mingi na ni bosi wako anajaza. Kama bosi wako amejaza kuwa hataki urudi kwa nyumba yake, kuna comments ata make. Kuna like unaulizwa yes, no, na upeane explanation. Utapewa exit ya kuonyesha like you are going for good. Unaona? Utafika hata agent akuangalilia anasema wewe ukubaliwi kurudi because of the comment yenye option yenye bosi wako alichagua gani. Kuna bosi wenye anasema kama hutaki kurudi kwa nyumba yangu, hawezi kukupea hata re-entry, atakupea exit ya kukuachilia wewe ndio utatafuta means zako vile utarudi, na anajua ni ngumu. Hiyo ni vitu zenye zimeingia, ni new system. So kama utafika kama hiyo passport yako inaweza kuwa na exit kama hiyo stamp ya Nyeva amesema, lakini bosi wako alishakataa wakati alikuwa anajaza information.
Okay.
The government wanataka watu wenye wako straight wawafanyie kazi, watu wenye wanatii sheria. So maybe kuna comments zenye bosi wako anaweza make kwa system na ukakatazwa kurudi kwa the same country. Sijui kama
Okay, kuna kitu ingine like mom. Unajua, unaona nikifika Kenya, mimi tulikuwa tuna communicate na watu wa ofisi.
yeah.
Wakanitumia re-entry exit kwa simu.
Ah.
Nikaenda nikatoa kwa Zaiba. Sasa kufika airport nikapatana na msichana mwingine alikuwa anarudi Saudi. Alikuwa anarudi kwa post. Aliombwa re-entry exit hakuwa nayo. Akapeana kakaratasi kengine hivi kadogo kenye posi alikuwa amempea, akaambiwa sio hiyo. Sasa re-entry exit yangu ilikuwa imechorwa mpaka nini ya Saudi, everything kama nini ilikuwa imechorwa nini flag ya Saudi, kila kitu.
Baadhi ya watu wenye wanataka kuona hiyo reentry vile inaonekana, mnaweza niomba na hiyo fine exit inaweza kuwaonyesha vile zinaonekana. Juu sasa ndio nakwambia Eva, wewe ulikuwa na exit yako ilitolewangwa.
So huyu msichana akaambiwa so huyu msichana akaambiwa,
So unajua mimi naongea hivi juu sister yangu alienda Kenya na ameshindwa kurudi juu anaambiwa ana final exit. So imebidi aende Oman. Juu aliambiwa huko huwezi rudi, maybe urudi kwa ule boss juu hakukupea final.
Sasa si ndio nakwambia bosi wako hakutaka arudi na hata hawezi rudi juu hakumpea mpaka Mm.
unaona Lucky Mom, huyu msichana akaambiwa apige picha re-entry exit yangu.
Hakumpea, sasa akashindwa, sasa imebidi tu aende, akaambiwa maybe uende kwa country ingine, lakini Saudi huwezi rudi. Sasa imebidi ameenda Oman.
Niko na swali hata mimi.
Unaona Lucky Mom, huyu msichana akaambiwa apige picha re-entry exit yangu atumie boss.
Unajua? Ah, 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 ah.
Unaona? Alipiga picha hiyo re-entry exit akatumia boss wake, in fact boss wake akamtumia kwa simu.
Ikabidi akapita. Kama sio hivyo angepita. Ndio saa zingine hawa watu wanafichanga hizo.
Ndio nakwambia hata yako ilikuwa imetolewa lakini haukuprintishiwa. Ndio maana walikuprintishia. Wewe huwezi pita airport without exit, iwe re-entry ama final exit. Hiyo ndio condition ya kupita airport. Strong woman, uko na question. Strong woman, tunakungoja.
Nilikuwa nauliza hata mi namaliza mwezi wa nne.
Ah,
Si ndio nasema hamnisikii? Mi namaliza mwezi wa nne.
tunakusikia.
Sasa vile namaliza mwezi wa nne na mi sitaki hapa. Hao wananiambia nitaenda 2 months halafu nirudi. Na mi sitaki. Sasa wakinipea hiyo re-entry naweza enda mahali kwingine.
Country nyingine, sio nyumba ingine.
Hapo ndio sasa ndio inanichanganya.
Huwezi rudi Saudi sasa.
Huwezi rudi Saudi.
Huwezi rudi Saudi but utaenda nyumba ingine. I mean utaenda nchi nyingine but si Saudi.
Uko Saudi wewe?
Alafu wacha niwaambie tena siri moja. Tena siri moja ni hii. Tena kama bosi wako akiamua kujam,
Unajua utarudi Saudi juu, utarudi Saudi juu utakuwa watakublock.
bosi wako akiamua kujam, anaweza kukublock country zote za Gulf. Akijam anaenda kwa you want what charge? Anaweza kukublock usiende kwa country yoyote ya Gulf.
Exactly. Sasa wewe
Sasa unapata hapo hapo sasa kuna kuanga na changamoto juu wewe hutaki kurudi na unaogopa kuwaambia.
Yaani
Sasa then huwezi jua
Yeah.
wacha
That is why mimi na encourage
ukisema hutaki kurudi aende
mamangu nijibu huyu.
watu save ile pesa kidogo uende ufanye biashara ama uende ukuwe na dream ya kukua kuenda Europe countries.
aende akublock.
Usiweke mind yako like lazima niende Gulf nilipwe mwisho wa mwezi. Urudi hata ukuje Tanzania tuuze mchele. It's not a must.
Wacha nijibu huyu strong woman, wacha nimjibu. Wewe kama hutaki kurudi Saudi, wewe usiwaonyeshe hutaki kurudi kwa hiyo nyumba.
Ah, siwaonyeshi.
Wewe waambie mimi nataka kuenda na nirudi.
Mi bado tuko nao pamoja.
Ndio nakwambia wewe waambie mimi naenda na nirudi.
Nirudi.
Juu najua ukifika pale wataweza kukukatia tiketi ya kuenda na kurudi, lakini ukifika pale ile day ya kurudi, kama hutarudi watakublock.
Ehe.
I am very sure 100% watakublock.
Lazima. Juu wanalipia.
Na uombe Mungu wasikublock makantri zote.
Yeah.
Wakublock kama ni Saudi wakublock tu, lakini utaenda country ingine, unaona? Juu I have a lot of experience from my office because kuna wengi walikatiwa tiketi ya kwenda na kurudi, hawakurudi.
Yeah.
Saa hii waliblokiwa, hawawezi wakarudi Saudi. So wewe waambie mi naenda na kurudi, lakini wewe unajua kenye unafanya.
Yes.
Tebu
Unajua wengine wanasema mi sirudi sijui nini.
Na ukiona watu wanasema ati wanakukatia return ticket, unaona kupunguza hasira yao, uwaambie ukikaribia utawaambia wasikukatie return ticket kama hutaki kuenda kukuwa na hizo laana mingi.
Yeah, ndio nataka kuepa nitoke hapa.
Waambie tu mimi mtanikatia nikikuwa tayari but nitarudi. Hivyo.
Eh,
Ndio nataka
So guys, ninajua kuna watu wanataka kuongea
ndio nataka
siniongee hii kitu nitoke na mimi.
lakini maybe hamtapata nafasi.
unaona hao wenye niko nao uzuri ukiwaelezea wanaelewa. Sasa nikiwaambia nikienda ndio mtanitumanishia kwa simu,
Wacha
Say hi.
watanikatia sasa ni kama niko huko. Sasa shida yenye iko hapa, niko na wasichana wakubwa wenye tunatoshana na hao na wako na tabia.
Haya, wacha nipe watu wawili watatu waongee ndio nimalize show. Nataka kwenda sokoni leo ni Friday.
Say hi.
Kezi, Kezi ya mambo,
Yes mama, poa sana.
network yake ni red. Uko aje?
Inakaa net yangu. Mi niko poa,
Eh,
unanisikia?
tunakusikia eh.
Ah, mi nilikuwa nauliza, mimi ni Morife.
Tupatie mawili matatu.
Nilikuwa na eh?
Uliza.
Nimesikia mambo ya watu wako na mashida, wengine mnatamani. Nilikuwa nauliza kama mimi vile niko Kemboi, nikitaka kurudi home, mi niliacha passport yangu na igama niliacha kwa boss mwenye alinitoa Kenya.
Mm.
Sasa Sasa naulizanga wakati sasa nataka kuhome nitafanya aje? Niko saizi niko 9 months huku. Nilifanya
Wacha nimjibu.
Kuwa tayari kwenda deportation.
contract 3 months.
Hata ina ABCD.
Wacha nimjibu Black Mom.
Okay, Eva, kabla hujamjibu watu wa tap screen kwa sababu maybe kuna watu wengine pia wamekemboi na wako kwa giza. Watu wa tap screen at least wafike 25K. Kama uko hapa utap screen. At least natakanga tu mtu akiuliza question yenye itasaidia watu wengi pia watu wa tap tap, alafu watu wengine pia wasikie. Tunataka kusaidiana hapa because our aim is to make this world a better place for everyone. So mkishinda kutap mniambie, hata mimi nitatap. So yeah, nitangoja Eva kujibu alafu pia mimi nitakujibu.
Alafu sasa mimi mi nataka mi naomba nikimaliza tu
Endelea kuongea Kezia.
Eva, Eva umesema aje?
Wacha nikujibu madam. Nataka nikuulize swali nikikujibu. Umemaliza contract ama hujamaliza bado?
Okay. Uh-huh.
Umemaliza contract ya 2 years ama hujamaliza?
Sijamaliza ndio niko 9 months.
Ako na 9 months.
Ulimulive lakini uko 9 months.
Bado sijamaliza niko 9 months sasa huku.
Kwa mulive,
Eh, kutoka nilitoka Kenya.
Tangu toke Kenya unauliza, tangu toke Kenya miaka 2 zimeisha.
sawa. Kutoka Kenya miaka 2 haijaisha,
Hivyo.
Eh?
ni 9 months Saudi.
Ah, aba ijaisha.
Okay, sasa uko Saudi ama uko wapi?
Yeye ako Saudi.
Eh, niko Saudi.
Okay. Sasa tangu utoke Kenya uko 9 months Saudi.
Eh.
Hujamaliza hata mwaka. Okay, wacha nikujibu. Sasa fanya hivi, ulikemboi ukaacha passport yako na kila kitu kwa boss.
Mhm.
Sasa unaweza enda deportation
Eh.
ama uende mahali tunaita Sakana. Ukifika pale ukifika kama ni deportation
Eh. Naweza enda wapi?
wanaweza nini, wanatoa fingerprints.
Uko tauni gani? Uko tauni gani in the first place?
Sorry?
Ako wapi kwanza? Ako tauni gani?
Uko tauni
Ako
Deportation.
gani sasa? Eh?
Mimi niko Riyadh. Saizi
Okay.
Okay, Riyadh is very easy.
niko Riyadh.
Sasa unaenda deportation. Wewe enda deportation. Si uko na pesa?
Mhm.
Si uko hata na 50 rial, uko na 100 rial.
Mhm.
Panda gari mpaka deportation.
Hebu nimwambie unaona nini, unaona nini Eva, mpaka
Mhm.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
amalize miaka 2.
Mhm.
Ngoja kwanza.
Asipomaliza miaka 2 hajamaliza contract, hata deportation haiwezi pita.
Hapana. Ataenda, ataenda tu.
Si ndio mama, si ndio lucky mama?
Ataenda.
Hakuna.
Nataka Eva mjibu alafu nyinyi mwamjibu tu pia mimi nitakuja na majibu yangu.
Mharakishe basi, saa inaenda.
So ukifika deportation watakutoa nini?
Mhm.
Utatoa fingerprints. Fingerprints zitaonyesha kwa bosi wako, si unaona? Kutoka hapo utaulizwa kama unataka kurudi kwa boss ama unataka kufanya nini.
Mhm. Eh.
Kama hutaki kurudi kwa huyo bosi wako utawaambia mimi sitaki.
Mhm.
Watakuuliza kama unataka kwenda Kenya ama unataka kurudi kwa boss.
Mhm.
So kama hujamaliza miaka 2, okay, inaweza kuwa kashida kidogo, but vitu zako zitaletwa kutoka kwa boss, kila kitu kama hutaki.
Mhm. Mhm.
From there wanaweza kukuambia kama unaweza tafutiwa nyumba.
Mhm.
Sasa wewe kitu yenye utasimama kama hutaki kufanya kazi Saudi, uambie mi nataka kurudi Kenya.
Mhm.
Unaona? Usiende kwa deportation, fingerprint zako zitolewe tena upayuke useme mi nitarudi kwa boss.
Mhm. Eh.
Unajua utaona hapo watu mapolisi waanze kupapaika. Ustand firm useme mi sitaki kurudi kwa hiyo boss. Ndio upate passport yako, upate kila kitu yako kutoka kwa hiyo boss.
Mhm.
Hivyo tu.
Nataka kumjibu nikimalizia short kama kuna
Na kama hutaki kufanya kazi kwingine, uambie mi nataka kwenda Kenya.
Ah, okay. Alafu sai Na sasa ni lazima nimalize hizo miaka 2 ndio niende nyumbani, ndio niende deportation, ama naenda before nimalize before ni nini nimalize hizo miaka 2? Anytime saizi nikienda, nikitaka kwenda naweza enda.
Haya, watu wa tap screen basi nakuja na the final answer.
Yani I mean naweza rudi Kenya anytime
Okay.
ama itakuwa shida?
Wacha basi, I think kama kuna mwingine pia nataka kumjibu juu mimi nataka kumalizia na ni mjibu. Nataka kuongea ndio wale kemboi wote wenye wako nje. Mtu unajua kuna watu wanapitia, najua maisha watu wanapitia sio rahisi Kezia, you can confirm. Sio rahisi. Kuna watu wanashindwa kulipa nyumba, kuna watu wamekosa chakula na mtu anaogopa kurudi kuenda deportation, maybe hata ajui vile atafika deportation. Mi by the way huongea hata kuna Waganda wenye naongeanga na wao wananiambia please like mom, I'm your follower. Share me the location. Share with me the location of deportation. Huwa anapatiana tu watu hata wa country zingine, like inapeana location ya deportation, naweza kukutumia location wewe mwenyewe ujifikishe pale. But sasa wacha nikuambie, mtu asiwahi kuambia ati maybe ukiwa kwa hizi towns zingine kuna Aba, Hail, wapi wapi hizi za mbali mbali, na wewe ni Kemboi nataka kuenda nyumbani. Hizi centers ziko deportation. Siku hizi Sakani haifanyi, ni Samasco ndio wameichukua sasa.
Mhm.
Samasco ziko karibu tu na Sakani, lakini kitambo walikuwa wanatumia Sakani, but saa hizi sasa ni Samasco. So kila center, kila town iko na Samasco. If you are not in Riyadh, watu wa Riyadh ni rahisi sana kufika deportation kwa sababu deportation ya Riyadh iko na police station. So ukienda pale sio ngumu, lakini ukienda kwa hizi city zingine lazima uende police station upewe barua ndio ukubaliwe kuingia kwa hiyo deportation, ndio ukubaliwe kuingia kwa hiyo Samasco.
Mhm.
So kama uko Aba, lazima uende kwa police station ya Aba ndio wakupee barua. So sio lazima umalize 2 years because watu ukisema mtu amalize 2 years watu watateseka bure.
Oh.
Mtu unapitia shida ngumu na hiyo miaka 2 haitaisha. Hata uwe uko na one month, uko na 2 months, uko na one week na maisha ni ngumu na unataka kuenda nyumbani, unaweza nitafuta uniambie like mama, nitumie location ya Samasco kama uko Riyadh. Iwezi kugharimu more than 50 riyals. Utafika pale deportation, utatolewa fingerprints. Na mimi nataka kuambia watu pia drama inasaidia.
Mm, eh.
Drama ndio itasaidia, lakini wewe ukikuwa zuzu tu hivi utarudishwa kwa ofisi na unaenda kufungiwa huko, wakuuze kwanza, wafanyie kazi kama slave, na tena mwisho ukimaliza tena wakurudishe deportation. So it is better hata kama uwe na one month nje na umefika pale nje, maybe ile pesa ulikuwa nayo, kuna watu wakifika kwa dalala pesa wananyang'anywa na simu wananyang'anywa, so unaanza tena kuhangaika. Ukiona ni ngumu, enda kwa taxi waambie mimi nataka kuenda deportation. Maybe kama uko na simu yako niambie like mama, nitumie location ya Samasco, mimi nataka kuenda. Hata kuna Kemboi wenye huwa wanaongeanga na wao tayari wamefika nyumbani. Kuna wenye niliongea na wao karibu sita wameshaenda Oman tena. Wakasema like mama, nitumie tu location. Aya, uniambie tu vile naweza fika huko nini Samasco. Ukifika pale unakaribishwa. Hiyo ya Riyadh haina shida, lakini hao watu wa taxi zingine lazima upewe barua kutoka kwa polisi. Utafika hiyo deposition ya hizo tauni zingine na utafukuzwa. Unaona? Na hata kuna police station zingine Riyadh utafukuzwa.
Oh.
So ile police station yenye iko Samasco the better.
So niki
Na pia kama umemaliza contract yako na umefungiwa kwa ofisi,
okay. So nikiweza taka
uliza. Ukiweza taka kuenda hata saa hii na hiyo 9 months yako
sasa nikitaka kuenda anytime nikiweza taka kuenda tu.
unaenda.
Oh, so vile niko Riyadh sasa nitatafuta tu taxi nipeleke deportation.
Una yeah.
Nitaambiwa nipeleke deportation. As in,
Chukua namba yangu hapa hivi.
nitawaambia nipeleke Samasco.
Nitafute WhatsApp uniambie nitumie location ya deportation. Nitakutumia, it will cost me nothing kukutumia location.
Nakuanga naye eh,
Unakuanga nayo. Niambie tu like mama nitumie location ya deportation, mimi nataka kuenda. Nakutumia. Unaenda, hakuna kitu unaulizwa pale deportation. Bora uende deportation yenye hizi police station zingine hapo Riyadh utafukuzwa.
na sasa wakati
Uende tu Deportation Samasi kwa sababu kuna police station hapo ndani. But hizi zingine za Riyadh ukienda utafukuzwa. Yeah.
Alafu kuna pesa ukifika huko unafaa kutoa ama
Hakuna pesa unatoa, ni serikali.
Ukifika huko unajua unaweza itishwa pesa uambiwe nini nini.
Hakuna pesa unaitishwa. Hakuna pesa unaitishwa. Na tena kama we ni kemboi mwenye umekaa unataka kuenda,
Hakuna pesa nafaa kutoa huko.
hakuna, unless uende, ukienda embassy kuna nasikianga wanaambiwanga utoe sijui 60 riyals ya kutengenezewa karatasi kama unaenda kubook.
Eh.
Kuna makemboi wenye wanaendanga embassy wana book, like una book, unaambiwa utapigiwa siku fulani, unaambiwa utoe 60 real ya kutengenezewa hiyo travel document, unaambiwa kuja siku fulani. Lakini ukienda deportation hakuna kitu unalipa, hakuna kitu unalipa. Unaenda unakaa pale kama wengine unangoja. So hata usipokuwa na passport unatengenezewa temporary travel document.
Okay. Oh.
Unajua watu wameogopa sana kuenda deportation juu anasema maybe ama bosi wangu atakuwa ameniwekea kesi. Hata bosi wako akuwekee kesi, umeshaingia kwa mikono ya serikali, utapewa lawyer. By the way, watu wajuangi hivyo. Mtu anasema mimi sitaki kuenda. Sasa utaishi kwa hiyo country ya wenyewe mpaka lini? Utapewa lawyer, utapewa lawyer mwenye atakusimamia na hautakaa ati sasa bosi wako
Yeah, juu kama sasa hivi mimi okay. Yeah, swali yangu ilikuwa tu hiyo, at least nime asante.
Karibu sana. So I think watu mtashare na watu wengine.
Sawa, wakati
I'm going to upload this video ndio watu waione pale YouTube, watu watawatch juu najua live haitajirudia kwa TikTok but nitai-upload. Aha. So by the way, watu wangu, wacha nimalize show na ni vizuri Kezia umeulizia watu wengine. Unajua sio kila mtu anasema mimi ni Kemboi, watu wamejificha tu. Utaona tu watu wakikutusi matusi tu wanakurushia juu wanaona unawauza. But ni vizuri umeulizia watu wengi. Unaona?
Si ndio?
Mtu anasema
Unajua saa zingine nasikizaga wengine nawauliza, unasikia mtu anakuambia hivi, mwingine yani maneno mingi tofauti tofauti. Sasa hadi unashindwa utaamini nani, mwenye atakuambia ukweli ni nani, hadi unachanganyikiwa.
Mi nimekujibu because nime share information na Kemboi wengi na wameenda nyumbani. That is the only process. Hiyo ndio procedure ambao wametumia na wakafika nyumbani.
Okay.
Yeah.
Yes.
So guys, nataka kuwaambia by the way, nyinyi watu mnipromote leo, naenda kufunga nini, nauza mchele na sukari.
Okay. Yes.
Ukitaka mchele na sukari, kuna mtu anauliza namba yangu hapo, usitoke, nitaitaja. Ukitaka mchele na sukari, fanya oda, nitakutumia. Ninauza mchele ya Tanzania, hiyo iko na harufu tamu na brown sugar. So ukitaka nitakuwekea mpaka nyumbani. Namba yangu ni 07, Dama ameandika 27846930. Dama ni customer yangu wa nguvu sana by the way. Mungu akubariki. Namba yangu ndio hiyo. Mwenye anauliza, kuna mtu alikuwa anauliza comment section namba yangu. Na ukitaka kunipata kwa WhatsApp usave hiyo namba ukianza na +254 ndio unaweza nipata bure, utanipata. So kama unataka mchele, sukari, hii weekend ununulie familia, ulichelewa kununua Christmas, utaniambia nitakufanyia shopping na nitakufikishia nyumbani kwenyu. So guys, thank you so much. Tuonane, ubarikiwe sana, tuko pamoja. Tuonane maybe kesho jioni after church. Thank you. Bye.